Ngojea ifanyike, haifanyiki leo usiku.
Unajua lotion?
We are not dividing along clanism.
Iko mahali inaitwa Mogadishu kidogo.
Tunapatrol dakika 2 tunajificha.
Miaka miwili ya mfumo wa ugatuzi imeanza kubadilisha kaunti ya Mandera kuwa mojawapo ya maeneo ya kutembelewa. Mandera hata imeanza kujionea kilimo cha kisasa kupitia unyunyizaji maji mashamba. Lakini maendeleo haya kwa sasa yanatatizwa na suala moja: harakati za magaidi. Na ndiyo madhumuni ya kusafiri Mandera majuzi ili kuandaa makala yafuatayo, Zimwi Kiamboni. Mimi ni Wellington Nyongesa. Kaunti ya Mandera ipo ukanda wa kaskazini wa ramani ya Kenya kwenye upembe wa mashariki. Mandera inapakana na Somalia upande wa mashariki, kaskazini inapakana na Uhabeshi, Ethiopia. Kulingana na wenyeji, mpaka wa Ethiopia umekuwa na amani tangu jadi. Huenda ni kutokana na sera thabiti za usalama za Ethiopia, taifa ambalo ndilo la pekee barani Afrika lililoepuka ukoloni.
Nasema ile nchi tunaweza pata amani sasa tukisema hata tutaenda ni Ethiopia peke yake.
Lakini mpaka wa Somalia umekuwa tatizo tangu Kenya kujipatia uhuru mwaka 63.
Roja, asikuja hapo mbele ba.
Serikali ya Kenya ikiwa changa, wenyeji wa eneo hili walianza harakati za kujitenga na Kenya ili kuungana na taifa jirani la Somalia, wakiamini kwamba jamii yao kuu ipo Somalia na wala sio Kenya. Harakati hizo ziliungwa mkono na serikali mpya ya Somalia chini ya Waziri Mkuu Mohamed Ibrahim Egal. Serikali ya Kenya ilikabili vuguvugu hilo kwa nguvu za kijeshi. Vita hivyo vilifahamika kama Shifta, neno la Kisomali linalomaanisha jambazi. Vita vya Shifta vilikoma baada ya Waziri Mkuu wa Somalia Mohamed Egal kusaini mkataba wa amani na Rais Jomo Kenyatta mjini Arusha mwaka 67. Hata hivyo, kumalizika vita kulikuwa kumefungua ukurasa mpya. Waliokuwa wapiganaji katika eneo walibadilisha mbinu na kuanza kutatiza serikali ya Nairobi ili kuwasilisha ujumbe kwamba walitaka kushirikishwa kwenye masuala ya Somalia na wala sio kutambuliwa kuwa Wakenya. Waliendeleza visa ambavyo kwa miongo mingi vilitajwa na serikali kwa ujambazi wa kawaida. Hata hivyo, hapa na pale pameripotiwa mashambulizi yaliyotoa ishara za harakati za kisiasa na kikabila katika eneo la Mandera na maeneo mengine ya kaskazini mashariki. Mandera imeathirika zaidi kwa sababu ya kuwa mji wa mpakani. Kabla kuanza mfumo wa ugatuzi ambapo serikali imepata baraza la magavana kuongoza maeneo ya mashinani, Mandera ilikuwa inatawaliwa kwa uvunjaji sheria, mauaji baina ya koo na makundi ya ugaidi.
Kabla ya county government kukuja, hii town kulikuwa na county commissioner, county commander ya police, county commander ya P, lakini hii town ilikuwa inatawaliwa na wagaidi. Zamani ilikuwa ni wanakuja mchana kuchukua magari na hakuna askari anatoka kwenda. Askari walikuwa wanalala saa 11 mchana.
Tulifika Mandera siku mbili baada ya msafara wa gavana Ibrahim Ali Roba kushambuliwa.
It was a very extremely environment of extreme emotion. I couldn't bear it at all. Moment of confusion, and we tried to, it was just extremely helpless situation where some of the people you are with are under attack and you can't help.
Wakati huu kisa kilifanyika Ijumaa Machi 13 asubuhi akiwa njiani kuelekea eneo la Wargadud. Halikuwa shambulizi la kwanza kumlenga Gavana Roba. Julai mwaka jana, gari la Gavana Roba lilinyeshewa risasi katika eneo la Gerti, kaunti ya Garissa. Gavana Roba hakuwamo, dereva wake na wengine waliokuwamo waliponea tundu la sindano. Agosti mwaka jana, wavamizi wanane wakiwa na silaha hatari walinyapa hadi kwenye ua wa afisi ya gavana mjini Mandera na kuirushia guruneti. Hakuna aliyejeruhiwa. Oktoba mwaka jana, Gavana Roba aliponea chupuchupu kulipuliwa na kilipuzi kilichorushwa kwenye msafara wake mjini Mandera.
Mlinzi wake alijeruhiwa vibaya.
This is actually the fourth attempt. We are trying to work out some modalities to try and deal with these issues. The town security has improved in Mandera town, but the border road from Mandera to Arabia Fino Lafe has a problem. And the problem is the information we are getting is more and more Al-Shabaab cells in groups of 15, 30 are getting reported by pastoral communities as having come to the border.
Kufuatia visa hivi, tumepata Mandera ikiwa na hasira na mihemko. Mbali na majaribio ya kumuua gavana, Mandera imejipatia sifa mbaya za kuwa eneo la mauti, kisima cha ibilisi, ambapo umwagaji wa damu ya watu unashindana na uchinjaji kwenye vichinjio vya mbuzi na kuku. Mwisho mwisho wa mwaka jana, Wakenya 64 wasio wa asili ya Kisomali wameuawa kinyama. Kisa cha kwanza kilikuwa mwezi Novemba kwenye basi la kutoka Mandera kuja hapa Nairobi, ambapo jumla ya Wakenya 28 waliuawa kinyama alfajiri. Kisa cha pili kilikuwa ni shambulizi kwenye timbo ya mawe katika eneo la Koromei, ambapo Wakenya wengine 36 waliangamizwa. Matukio haya yamewafanya Wakenya wasio wa asili ya Kisomali na wanaofanya kazi hapa Mandera kuishi kwa uoga na wasiwasi.
Kuna mwalimu namjua alichapwa na tutasema ni wanafunzi, maana alichapwa kitu saa 1 akitoka dukani kununua unga, wakamwambia mjinga wewe ngurare, ulirudi lini? Kuna mwingine saa hizi nilimuongelesha, maana nilisikia pia wanafunzi wakisema, unajua Mandera ni mahali when you hear a rumor then it is a fact. A rumor is a fact.
Ni vigumu, ni gumu, ni ngumu kabisa. Mbeleni nilikuwa nafundisha masomo ya ziada. Kuna wazazi wanakuja wanakwambia, mwalimu, ukimaliza masomo yako jioni njoo tufundishie watoto wetu. Siku lazima ishe mapema, sababu lazima uingie nyumbani kwa nyumba mapema. Kama ukichelewa sana saa 12.
Wenyeji wa eneo hili wameandamana wakati KTN imekuwa Mandera kulalamikia kile wanakitaja kuwa serikali kuu kukosa umakini wa kuwahakikishia wakazi na wenyeji usalama. Maandamano hayo yaliongozwa na wawakilishi wa wodi hapa Mandera.
7 months down the line, the said county commissioner is working in dark. Our governor is complaining that this guy worked alone for the last 7 months. If he's here to address the security situation of this population, he should not need to work alone. And if he has choose to work alone, we are telling him we will not work with you, he should go.
When there is tribal clashes within the county, he seems to be leaning on one side, of which this means he is perpetrating the tribal clashes instead of being in the middle and kupunguza.
Governor's convoy being attacked is not a clanism. We are seeing that that's a hotspot of terror activity. Otherwise, we are saying that he should work with us or either he should go.
Kauli moja ambayo inarejelewa mara kwa mara ni shutuma dhidi ya kamishna wa kaunti hii Alex Ole Nkoyo. Afisi ya Nkoyo, County Commissioner, iko hapa nyuma yangu unayoiona. Tumejaribu kumpata kuzungumza naye karibu siku 4 mfululizo, lakini hatujaweza kufaulu kuzungumza naye. Leo hii pia tutajaribu kumtafuta ili tuweze kusema naye, tupate kauli yake kuhusu shutuma hizi ambazo zinatolewa na gavana mwenyewe, wawakilishi wa wodi na wenyeji wa kaunti ya Mandera.
How did I go out of?
Tulimpata Kamishna Alex Ole Nkoyo jioni katika makao ya serikali hapa Mandera. Nkoyo amekuwa DO na DC kwenye idara ya utawala wa mkoa kwa miaka 20.
Sina nia yoyote ya kugandamiza jamii yoyote katika, sina interest, lakini pengine katika ule utendakazi wangu kuna uamuzi fulani nilichukua ambao pengine kuna watu wangependa nifunge jicho moja, nizibe masikio, nisione mabaya na nisisikie mabaya. Labda huo uamuzi unafanya watu pengine kufanya malalamishi fulani ya kwamba utendakazi wangu sio wa kufaa ama
Akiwa mwenyekiti wa kamati ya usalama katika kaunti, Nkoyo ndiye msimamizi wa idara zote za usalama hapa, Na anakosoa baadhi ya kauli zinazotolewa na viongozi na hata wenyeji, akisema zinakosa ukweli haswa kuhusu kilichotukia kwenye kisa cha kushambuliwa gavana.
Kuna mambo mengine ambayo yanafaa kusemwa, kuzingatia ukweli na hali ilivyo. Kile kilifanyika ni gari moja la yule mzee Ali, ule aliuawa kwa lile gari, yeye mzee Ali ndiye alikuwa akiendesha, lilipata panchari na likasimama kutengenezwa. Gari la usalama liliokuwa kwa mkia wa msafara wa gavana likasimama, manake wenye gari hili kulikuwa na principal chief wa mji wa Elwak. Kitambo wale watengeneze lile gurudumu na waondoke, ndio wafike mahali pa mashambulizi kilomita 7 kutoka mji wa Fino. Wakakutana na gari la miraa Land Cruiser, aina ya Land Cruiser ambao husafirisha miraa sehemu hii ya Mandera, limesimamishwa na magaidi. Na hapo awali kuna gari la miraa lilisimamishwa na magaidi kama gavana ashapita, lakini likaweza kuponyoka kwa ule mtego wa wale magaidi, maanake walikuwa wameweka ambush pale, na mahali penyewe ni mahali pana kona hivi. Walipofika tu na kuona ya kwamba gari la miraa limeshambuliwa, wale magaidi wakaona polisi ndio hawa, lile gari liliponyoka, wameenda kutuitia magaidi, ndipo wakazua mashambulizi kwa wale jamaa. Sisi kwa uchunguzi wetu tunawashiria kwamba hili shambulizi ndio lililenga gari zilizokuwa kwa msafara wa gavana, lakini kama hawa wanamgambo wa Al-Shabaab ambao waliweka ile ambush pale, walikuwa wanataka kumpiga gavana, wangempiga mbele hata hili gari na hili la huyu mzee marehemu kufika pale.
Kinachoibua malalamiko mengi hasa kutoka kwa Gavana Roba ni muda ambao walinda usalama huchukua kufika katika eneo la mkasa.
Shida iko katika vile tunasimamia usimamizi ya mambo ya security. Ikiwa visa vya kikatili kama vile ilivyofanyika inafanyika na wakati inapofanyika inachukua muda zaidi ya masaa 5 6 kwa security team kufika mahali shida imefanyika. Ikifanyika usiku hawezi kutembea, wanasema hatujui nini inafanyika. Basi njia ya kusimamisha wahalifu ni vigumu.
Aidha, Kamishna Nkoyo anasema mojawapo ya changamoto kuu katika eneo hili ni matatizo ya mawasiliano, yawe ya simu au ya barabarani.
Sehemu ile Bwana Nyongesa, kuna shida kidogo kati ya sehemu inaitwa Omar Jilo na mji wa Lafe. Sehemu hiyo mawasiliano ya simu za rununu ni duni sana, signal hupatikana, na kuna sehemu nyingine hapo katikati hamna signal ya mawasiliano. Na sehemu hiyo nitakueleza, kuna mitambo ya mawasiliano ya nchi ya Somalia inaitwa Hormuud. Hormuud, saa zile mawasiliano ya Safaricom ama Telkom ama Orange hapa yameenda chini, huwa ile signal ya mawasiliano yao iko na nguvu kushinda yetu.
But what is extremely painful is that recently, after we lost more than 64 Kenyans to terror attack, on the same route and in the same environment, an operation command center was established, which was supposed to be headed by the county commissioner. This operation command center, one of the key tasks was to continuous patrols along this route. But very sadly, this only continued for less than a month.
Tofauti za kila siku baina ya serikali ya kaunti na serikali kuu ndiyo uhalisia wa mambo hapa Mandera, na huenda ndiyo ufa unaotumiwa na magaidi kutekeleza mashambulizi mara kwa mara. Kinachoibuka ni kwamba takriban wenyeji wote na wanasiasa wanaungana na Gavana Roba kumshutumu kamishna wa kaunti kwa kile wanaamini ni kushindwa kutoa ushauri wa kufaa kwa serikali kuu.
Absolutely, county commissioner ndo anatufanya sisi tupigwe zaidi. Hakuna maendeleo ama Bidii ambaye yeye anatuletea hatuoni yoyote. Absolute. Hii movement ndogo hata Mandera sahi tuko ni KPR. Security ile sahi tunapata ni KPR. Saa hii mkienda kwa kila institution, yule yuko hapo ni mzee wa KPR. Kama ni escort ni mzee wa KPR. Ukienda mahali ya barriers ya revenue collections na mahali yote ni KPR.
The county commissioner immediately was brought in this county. Instead of joining the security guys and supporting the security problem that is taking place in Mandera, he has become part of the problem of insecurity by inciting the clan against other clans. And most of the clan conflict that is going on. In fact, at the time when he came, it was already calm. It subsided. But immediately he came, he sided with one group, he was inciting the community against one another. That is why the clan clashes in Mandera is taking place so much.
Lakini je, ni kamishna wa kaunti pekee ndiye kulaumiwa kwa kuibuka picha ya mauaji na kisima cha Ibilisi hapa Mandera?
Ukweli kabisa ulivyo hapa Mandera, kwa sababu ya tofauti za kiukoo, kuna uoga mkubwa baina ya jamii kuweza kuiga mtindo wa nyumba kumi. Tumejaribu, machifu wetu wameweka mikakati, wameunda nyumba kumi, lakini wanapokutana, kwa sababu ni jamii tofauti kutoka sehemu mbalimbali ama koo mbalimbali, kupasha habari inakuwa shida. Manake hapa unaogopa ya kwamba ukitoa habari ya koo hii, wewe umeuza hiyo koo, na inakuwa ni inaleta maafa. Tumepoteza maafisa wengi wa usalama hapa, hasa machifu, manake inajulikana walitoa habari kamili kuhusu wahalifu. Waona? Sasa lile jambo limetia uoga ndani ya watu, na lile jambo limefanya imekuwa vigumu kupata habari thabiti. Unaweza ambiwa hapa tutapiga kwa county commissioner leo usiku, unapata jumbe nyingi, jumbe nyingi. Hata maafisa wa usalama wa county government wanatupea habari. Waona, tunangojea ifanyike, haifanyiki leo usiku. Kesho unapata habari tofauti kuhusu hilo hilo jambo, itafanyika mahali fulani, haifanyiki. Waona, haimaanishi ya kwamba hatupashani habari. Tunapashana habari, lakini wenyewe kutoa habari thabiti na kamilifu ambayo itawezesha sisi kufanya ile tunafanya, tunasema katika lugha ya Kimombo, yani kile kichwa cha sindano, pinpoint accuracy, ya kwamba hii itafanyika pale, ni changamoto.
Mimi nitasema mimi hapana goba, I know way. Kama nataka kukufa, wacha mimi nikufe.
Uhasama baina ya koo za Kisomali hapa Mandera, mwenendo wa kuficha habari muhimu za usalama na kutosema ukweli ni changamoto kuu inayokumba idara ya usalama hapa. Zipo habari zinazoweza kutolewa kwa gavana pekee, maana ni mwenyeji, lakini haziwezi kutolewa kwa kamishna wa kaunti au hata polisi.
Shida ikifanyika, raia mtu wa kwanza ambao watatafuta ni governor. Wakipata information wanatafuta wafanyikazi wa county government, inakuwa rahisi wao kuzungumza na hao.
Licha ya wanasiasa kukanusha na kukana,
That one is over, and we are brothers. All the entire 1 million populations are brothers. We are not dividing along clanism.
tofauti za koo hapa Mandera zimekolea, na yeyote mwenye sikio la kusikia na macho ya kutizama atagundua swala hilo kwa haraka. Kutokana na tofauti hizo, hamna anayeweza kumfichua mshirika wa Al-Shabaab, hasa akiwa mtu wa ukoo wake. Hapa na pale swala hili huibuka kwenye mikutano, huku baadhi ya wazee wa jamii wakilaumiana. Disemba mwaka jana kulikuwa na mkutano kama huo mjini Mandera.
Al-Shabaab, watu wa Mandera wanajua, masheikh wanajua, wazee wanajua, vijana wanajua, ladies wanajua, kila mtu anajua. Why can't we not say the truth? Tunataka tuharibu sifa ya Mandera, tunataka tuharibu kaunti yetu. Wanataka niseme chini sasa, nitaje jina hii wale watu leading those Al-Shabaab. Hii nataka mimi niseme. Sisi tumepatia ripoti yetu iko hapa kwa meza.
Don't call for these unnecessary meetings.
Kuna majibu ama matokeo mzuri yoyote utapata, hutaelezwa kweli. Kitu tunasema yote ni uongo. Hapa soko ya Mandera ya nguo iko mahali inaitwa Mogadishu kidogo, na hata kama wewe ni nani, hata kama wewe ni Rais Uhuru Muigai Kenyatta, hutaingia hiyo duka ukiwa unavaa viatu, utaambiwa wewe kobabe, na ukisema sito utaambiwa sao sao sao. Na hiyo watu, none of them, nobody knows their identity. We are the ones who are harboring all these activities. Abara tafuta mahali ingine, ukitaka tafuta Al-Shabaab, ukitaka tafuta nini. We are harboring them in Mandera town.
Baada ya kupata kauli za wazee wa jamii hapa Mandera, wenyeji haswa wanaojua Mandera ndani na nje, na baada ya kuzungumza kwa siri na maafisa wa polisi ili kuelewa changamoto zinazowakumba na zinazoathiri harakati za kukabili ugaidi, tulipata vile vile kauli za serikali kuu na serikali za kaunti na kuanza kukisia kwamba Mandera ina watendi wengi wa Al-Shabaab ambao wako tayari kutekeleza mashambulizi wakati wowote. Lakini ilitubidi kuthibitisha makisio hayo. Kwa hivyo tukaanza kuwatafuta magaidi wa Al-Shabaab wanaoishi hapa Mandera. Kwanza ifahamike kwamba Al-Shabaab wanafahamu umuhimu wa vyombo vya habari na ukianza kuwasiliana nao wanaonyesha haja ya kutaka kujieleza. Licha ya hiyo, jamaa tuliyempata alitupiga chenga kwa siku 5 kabla kukubali kunaswa kwenye kamera yetu. Mwishowe tulimtuma mwenyeji wa Mandera ambaye pia ni wa ukoo unaodaiwa kuwa viongozi wa Al-Shabaab, ndipo mahojiano yalifanywa. Mfasiri tuliyempata ni Mkenya mwenye ufahamu mkubwa wa lugha asili inayozungumzwa Somalia. Mtendi huyo wa Al-Shabaab alituarifu kwamba wenzake ni wengi nchini Kenya, ambapo Mandera pekee wapo 120.
Haye, magaca
Magaciida.
Aan korsada maadaamaad dhulka Al-Shabaab ku beertay, lifegaadi maxaad iiga sheegi kartaa?
Al-Shabaab waxay igu qasbiyeen inaan ku biiro.
Ah.
Aniga nin da'yar ahaa, Kenyaan baan u dhashay.
Haye. Haye.
Hooyadii aabbahiin anigoo yar bay dhinteen.
Haye.
Ka dambana anigana class 8 markaan dhameeyey, secondary form 1 aan ugu baxay. Wax iga bixiyeen waan waayey. Markii waxay iga bixiyeen aan waayey, aan qaraabana aan waayey, sidii darteed duruufta ay u kalaftay aan u raacay.
Iskuulku meeqaada kalaaskee ugu baxday ama foomkee ugu baxday?
Form 1 aan ugu baxay.
Form 1.
Haa.
Meeqaad sana jir ahayd markaad Al-Shabaab ku beeraysi?
Markaan Shabaab ku biiray waxaan ahay 17 sano jir.
17. Hadda meeqaa jirtaa?
Haa. Hadda 19 jir.
Haa. 19 jir. Cabdirashiidow, aan ku warsada qabyaalada ani qabiil qabiilkii waxaan idinka maku dhaqaaqdeen falkaas camal idinka?
Annaga fal qabiil qabiil la dhahaa ma naqaana, qabiil ma qorno, qabiil aan ku jirin ma laha. Kikuyu, Mukambo, inta Kenya ku nool oo qabiile Soomaali noqota iyo addoon noqotaba, Carab, Bakistan, Hindi iyo Ingiriis, cid aan ku jirin ma laha. Shabaab haddaa lagu sheegaya waa dad dhan oo is haysto way. Meel aan joogina ma laha. Kenyana kilixna u malaynin. Kenya, Uganda, Tanzania meel ay joogin adduun weynaan ma laha. Meel ay xiriir kala leeyihiin ma laha. Saas ay tahay.
Dadkan addoomahan buuraasha lagu yaayo, macallimiinta la laayay, baaska dhexdeed waddada loo galay oo si hataa qaarkood oo si xun madax laga toogtiyey, falkaas ma ku jirti mise walaalahaada oo ku jira maa jiro?
Falkaasay tahay aniga kuma jirin, laakiin dadkii aan iskala soo baxnay, iskuuloodka ahayn, aan shaqada iskala soo baxnay, addoomo baa u badanaya. Marka dadkii asaga dadkii ayaga ahaayeen ayaa ku jireen, dadkii ayaga ahaayeen ayaa lahaayeen, waana Shabaab ay ahaayeen. Marka dadkaasay tahay Waddadaasay lagu sii dhigtay. Dadkii laayeen waa un isla addoomadii Kikuyu iyo Mukambo.
Markaas la laynaya adii dhankaas maa joogtay mise magaalada Mandera maa joogtay mise Belxaw maa joogtay mise Kenya gudaheed xaggee ka joogtay?
Aniga dadka marka la laynaya, dadka marka la laynaya, aniga Belaxa baan joogay.
Haa. Maalintii gavanaga Manderaga wadada Carabi loo galayo ma ku jirtay dhulka Al-Shabaab kuwuma oo falkaas geysteen?
Kuwa falkaas geysteen aniga kuma jirin, laakiin waa qaybta annaga ay naga mid ahaayeen. Waa ciidankii aan isla soo baxnay, aan dib uu iskala soo dhamaysanay. Marka governaga markii ayaa qaraxa uu dhacay, anigana waxaan usii kacay isbitaalka anigoo dhar raacyada xiran. Marka waxaan soo fiirinaya dhaawacii, xagga baan kusii maqnaa, xaggan gaariga waan soo laabtay, laakiin wixii dhan informationkii kor baan kala socday.
So hadda idinka Mandera maxaad ula joogtiin? Kenya dhexdeed maxaad ugu joogtiin?
Kenya dhexdeeda,
Khaas ahaan wadamaha kale maxaad u raadinaynin? Kenya le maxaa ugu soo dhexgalaysiin?
Kenya waxaan usoo dhexgalaynaa. Kenya waxay ku dhex jiraan ayagana waddankanaga oo Soomaaliyeed. Waddankii kaleetaan ku dhalanay yay nagu sii guumaysteen. Waddanka kale, waddankayna kale oo hooyana way kusii jiraan, haddana way sii burburinayaan. Labada dhinacba dee labada dhinacba naga sii burburinayaan. Annaga dheri laba dhinac ka gubtay aanahay, dhibkayna sooma qabno. Marka taas darteed duruuf baa nagu kalaftay inaan annagana siday ay nagu laqdaan aan kula dhaqanno.
Maadaama Al-Shabaab tihiin, Mandera xaggeed meeqaad ku joogtiin xisaab?
Wallahi waan fara badanahay annaga. Inta horaan usii joogtay ma oga, laakiin inta loodka dambe oo soo gashay oo hadda magaalada looga taliya ogolaya magaalada ku jirto waa 120. Magaalada Mandheera wixii ku jiro tuulayaalka lagu darin, 120kaasayta ayaa magaalada joogta. Waxayna usoo baxeen, qaar waxay usoo baxeen ismiidaamin, qaarna waxay usoo baxeen baaka Allah madax jibis. Qofkii loo soo diray ayay madax jibiyeen. Marka labadaasayta dheel ayay usoo baxeen. Dheelal kaleetana way jiraan, laakiinse inta laga rabo magaalada inta ku jirta waxaan ka sugaynaa ninka annaga noo talinayo orderkuu soo diraayo. Orderkiisi markuu soo dira uu dhahaa howl fulani soo fuliy, markaasaytaan howshaasaan ku dhaqaaqaynaa. Wax walba ay noqoto taa, hataa hadduu dhaha carada militariga gala, markaasay diyaar baan waan galaynaa, waayo wixii ayna siinayaan waa wax macquul ah oo ninka ragga naftiisa uu huri karo.
Mkutano wetu na mtendi wa Al-Shabaab katika kaunti ya Mandera ulitufanya kuanza kuuliza maswali kuhusu ni kwa nini vyombo vya usalama haviwakabili watendi hawa na hali wapo. Kinachothibitisha uwepo wao kwa wingi ni habari kwamba kiongozi wa kundi la vijana wa Al-Shabaab walioshambulia chuo kikuu cha Moi Garissa na kuwaua zaidi ya wanafunzi 140 alikuwa mwenyeji wa Mandera, Mohamed Ibrahim Abdullahi. Ni mwanawe chifu wa lokesheni ya Bula Jamhuri, Abdullahi Dagare, na alisomea uanasheria chuo kikuu cha Nairobi. Je, kinachoathiri idara za usalama kufikia kiwango cha kushindwa kukabili suala hili kwa umakini wa kufaa ni kipi? Ndilo swali tulitaka kulitafutia jibu tulipowanasihi maafisa wa polisi wanaohudumu hapa Mandera kututaarifu kuhusu hali na mazingira ya utendakazi wao. Asubuhi ya Disemba 2 mwaka jana, serikali kuu jijini Nairobi ilipata habari za mauaji ya Wakenya 36 katika timbo ya mawe eneo la Kromei hapa Mandera. Alasiri ile, amiri jeshi mkuu wa Kenya Rais Uhuru Kenyatta alitangaza kujiuzulu kwa inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo na vilevile kutajwa kwa Joseph Nkaissery kuwa waziri wa masuala ya ndani mwa nchi ambaye ndiye mkuu wa vyombo vya usalama ndani mwa nchi.
I have today nominated the Honorable Major General Retired Joseph Nkaissery as the new Cabinet Secretary for Interior and Coordination of National Government.
Ni hatua ambayo huenda serikali kuu iliamini itarekebisha hali, lakini jinsi tulivyobaini tukiwa Mandera, kufutwa kazi au kujiuzulu kwa wakuu wa usalama jijini Nairobi hakuwezi kurekebisha hali.
Tulizuru mpaka wa Kenya na Somalia kujionea jinsi unavyolindwa, hasa kufuatia amri ya rais kuufunga tangu majeshi ya Kenya kuingia Somalia. Tukifika mpakani, hatukupata chochote kinachoonyesha kwamba upo mpaka hapa, na hata Wasomali katika taifa jirani wamejenga nyumba hadi kwenye eneo la No Man's Land. Licha ya mpaka kufungwa, raia wa Somalia huvuka nchini Kenya dakika moja baada ya nyingine kupata matibabu, watoto wao kupata masomo na kadhalika. Mahala niliposimama sasa ni kwenye mpaka wa Kenya na Somalia. Upande huu ni Kenya, upande huo mwingine ni Somalia. Polisi wameshika doria katika eneo hili, lakini kwa sababu ya ushirika wa jamii hii, kuna wengi ambao wana familia moja upande wa Kenya, wengine upande wa Somalia. Kwa hivyo doria inapata changamoto kweli kweli, maana ni vigumu kujua anayepita ni nani. Doria inayoweza kutajwa kuwa ya kufaa inapatikana katika kituo cha forodha cha Mandera pekee, lakini licha ya hiyo, agizo la kufunga mpaka pia halitekelezwi hapa. Malori ya kutoka Somalia yanaingia hapa kubeba bidhaa mbalimbali kupeleka Somalia. Mtu yeyote kutoka Somalia anaweza kupitia mahala popote kwenye mpaka huu na kupanda kilipuzi eneo lolote mjini Mandera. Tukiwa Mandera, kilipuzi kililipuka hapa kuwalenga polisi wanaolinda mpaka, hasa kwa kuwa hawana mitambo ya kugundua vilipuzi na kuvitoa. Tulifanya mahojiano ya faragha na polisi watatu ambao tutabana picha zao na kubadilisha sauti zao kwa sababu hawaidhinishwi na kanuni zao za kazi kuzungumza na vyombo vya habari.
Huwa tunakuwa deployed only Kenya Police. Initially zamani tulikuwa tunakuwa reinforced na administration police, lakini walikuwa withdrawn. So askari ya border we are about 20 na border ni mrefu, so tunajipanga askari wawili wawili, watatu watatu. So mnaangalia ile mzigo inapita, mnaachilia. Iko watoto wale wa shule, mnaangalia vile wanapita pia, mnawasearch. Sometimes wanapita mbele yenu kabla mjafika, wanaenda wanasoma shule. By lunch time wanarudi, mnacheck, wanapita. Then tena wanarudi tena until 6. 6 ikifika sisi tuna withdraw. So border inawacha ikiwa open. So usiku kuna watu wanapita, kuna mizigo inapita. So kuanzia hapo huwezi jua nini imepitishwa, lakini most of the time kuna mizigo inapita usiku kwa sababu hakuna askari pale ndani. Yeah. Kwa sababu sisi tukisha withdraw, tuna vile tunajitayarisha, tunaingia kwa keeps hizi handaki kwa sababu ya security yetu ya sisi wenyewe, because in Mandera huwezi patrol ovyo ovyo. Kwanza ukiwa kwa border, iko polisi wale wako police station, wao kazi yao ni patrol within town, lakini sisi wa border, sisi ni border, we don't have a vehicle to patrol, so we use foot patrol. So most of the time huwa hatuendi foot patrol because ya risk ile iko pale. Mtu anaweza kwa pande ile na anakuona anakushoot. So huwa hatuendi usiku, huwa tunaingia kwa keeps zetu, tunachunga kambi yetu, yeah. So wanaweza kuwa wanapitisha usiku, na kuna watu wale masympathizers, wengine ni mandugu zao, wengine ni baba zao. Juu most of the time utapata ndugu ya mtu amezaliwa Somalia, lakini familia yake iko Mandera. So hizo vitu wanaleta Mandera wanaweka, na Msomali hawezi kukuambia siri ya Msomali mwenzake. Hiyo ni kitu hawezi kabisa. Kama ni ugaidi hawezi kukueleza. So anatuogopa sisi watu weusi, wanatuitaga gurale. So gurale ni adui. Kwanza ukiwa askari wewe ni adui wa kwanza. So anything ukitaka any information hawezi kukupatia. So utasikia tu asubuhi kulikuwa na Alshabab na ameenda zake. So intelligence ile watu wanapata through wakubwa ama mahali kama kuna wakubwa wale wa TFG wanapeana information kwamba kumeonekana Alshabab almost 100 wako almost karibu 3 kilometers from Bulahao. Most of the time huwa wanakuja wanachukua chakula na wanarudi. Hiyo chakula wanapewa na nani? Wanapewa na mandugu zao, baba zao na wanarudi.
Inafichuka kwamba angalau mchana mpaka unalindwa hata kama ni kwa shingo upande.
Hizo incidences zimetoka tangu last year, ile ya walimu, hii ya Kware, kuliletwa reinforcement ya RDU. RDU ndio wameanza kuwa patrol. KPR pia wanasaidia. KPR ndio wamekuwa wakisaidia most of the time tangu nije hapa, wamekuwa wakipatrol.
Kuna siku tulipatrol sisi wenyewe polisi, wakati tunapatrol tulirushiwa grenade ndani ya gari. Saa hii nikikueleza wenzangu wako nyumbani mpaka saa hii, sijui kama wamelipwa, it's almost now 2 years. So hiyo kuwa na huo uoga, unarushiwa, unapigiwa, so ni ngumu wewe kutoka. Mkubwa atakueleza endeni patrol. Tutatoka na gari lakini tutaenda tujifiche, kwa sababu hatuwezi kubali kuuawa ovyo. Saa zingine wanatuwekea hizi landmine, mahali wanajua gari ya polisi inapita, mkipita mnalipukiwa.
Usiku ukifika, eneo hili zima linaachwa bila ulinzi wowote. Awali tumearifiwa kwamba eneo la mpaka ambalo ni njia ya magaidi wa Al-Shabaab ni kilomita 20 kutoka eneo la juu la mpaka, kufululiza kusini kupitia mjini Mandera hadi eneo liitwalo Arabia. Licha ya habari hizi, eneo lote limeachiwa polisi wakati wa mchana. Usiku ni doria ya polisi wa akiba. Lakini je, wao hulinda mpaka usiku? Ili kuelewa uhalisia wa hali ya usalama hapa Mandera, tuliona vyema kuandamana na maafisa wa polisi kwenye operesheni za usiku wakati wanaposhika doria. Ndio hao tukaenda. Usiku mjini Mandera kwa wingi doria hufanywa na polisi wa akiba KPR. Maeneo muhimu ambayo wanalinda kuliko eneo jingine lolote ni afisi ya gavana. Mara kwa mara wataingia maeneo ya ndani mwa mji na mitaa ya makao ambayo hapa huitwa Bula. Mara wafike kwenye mitambo ya umeme hapa Mandera, huku wakiwapiga pekisheni raia wanaokutana nao. Tukiandamana nao hadi saa 5 usiku hivi, hapakuwa na wakati walielekea kwenye mpaka pembezoni mwa mji. Mbali na ukosefu huu wa umakini, polisi hapa Mandera wanalalamikia ughali wa maisha, huku mazingira yao ya utendakazi yakiwa mabaya. Polisi kulalama kuhusu mishahara duni limekuwa jambo la kawaida nchini Kenya, lakini hapa Mandera hali inachukua mwelekeo tofauti.
Hardship ile pesa tunapewa ni ukiwa umeoa unapewa 1200, ukiwa hujaoa ni 600. Na hii pesa mpaka uifuatilie with the documents, upeleke documents kama ni marriage certificate nini, uonyeshane nayo, ni mpaka uifuatilie kabisa, uhakikishe wamekujazia ndio ile pesa, utoe barua from OCPD to county regional, county commissioner, wakupeleke mpaka Nairobi. So hiyo pesa huwa ina take time, ina take time, hata unapata one year bado hujalipwa.
Kutokana na hali hii, polisi wengi hapa wanakiri kukubali rushwa wanayopewa na yeyote anayetaka kupita.
So most of the time utapata askari hata akipatana na kitu kama ya magendo, ni rahisi ya kuwa compromise, ni rahisi sana. So anaweza chukua ile pesa ili aweze kujimudu kuishi pale Mandera. Maji pale hakuna maji ya mfereji, maji yale tunatumia ni ya kununua, chupa moja ni 50. Ukipiga hesabu ile ya 600 utapata askari analipwa 20 shillings per day. Hiyo ni pesa kidogo sana. So hapo tumefinywa kulingana na askari ya Mandera, tumefinywa. Hapa kama ni kadi ya credit ya 50 shillings, askari Gurale mtu mweusi anauziwa 60 shillings. Kadi ya 100 unauziwa 110. So unapata bado ile pesa inaishia. So ni ngumu sana askari kutokuacha ile hongo anapewa pale. Na Msomali kawaida yake anaamini ukimshika na makosa kuna kitu anaita maslahi. Hiyo kwao ni kitu kikubwa sana. Anaweza kukufanyia anything, anakuachia kile anakuachia, na wewe unachukua kwa sababu unajua maisha yako, ama unajua hii pesa itanisaidia kukaa Mandera.
Tulipotaka kauli za kamishna wa kaunti kuhusu suala hili, hakuwa na maneno mengi.
Ninazingatia zile sera za serikali ya kwamba mshahara, wewe umepata madaraka, utaanzia kiwango hiki kuenda kiwango kile. Sawa. Hili ni jambo ambalo limekuwa likizungumziwa. Ni jukumu langu kutenda kazi kulingana na yale maadili ambayo serikali imeweka pale, na ni jukumu langu kutekeleza wajibu wangu kulingana na matakwa ya serikali. Maona? Na siwezi nikasema ya kwamba katika utendakazi Utakosa dosari. Hamna utendaji kazi ambao ukosa dosari, Bwana Nyongesa. Kuna dosari, na baadhi ya dosari hizo ni kama hizo tunazungumzia juu ya corruption.
Ndiyo hali halisi wanayopitia walinda usalama katika kaunti hii ambayo tumeambiwa ina watendi wengi wa Al-Shabaab. Mji wa Mandera pekee una 120. Huenda baada ya kuuawa Mohamed Ibrahim Abdullahi, mwanasheria mwenyeji wa Mandera aliyeongoza mauaji chuo kikuu cha Garissa, wamesalia 119 au hata ni zaidi. Je, viongozi wa kaskazini mashariki wanafahamu hali hii walipotoa tangazo hili?
And we will, with immediate effect, commence to identify them, to document them, and to expose all the members, the financiers, and sympathizers of Al-Shabaab within the next 1 month.
Ni vitendo ndivyo vitathibitisha ukweli wa kauli hizi. Hadi vitendo vifanywe, huenda Wakenya wataendelea kuangamia.
Nilikunywa losho, unajua losho? Nilikunywa hiyo sasa.
Wakenya wakiendelea kusubiri vitendo hivyo, huenda zimwi lipo Kiamboni hapa Mandera, sawa na viongozi walivyosema, pasitafutwe pengine. Mimi ni Wellington Nyongesa.